Mimi naitwa MC Richoh, I am an MC, a voice over artist na part time pia ni mimi ni mtu wa bodaboda as you can see. Mimi naishi Githurai, Githurai 45. That's where I've lived for the last over I think over 15 years because hapo ndio nimezaliwa, hapo ndio nimereiziwa na of course life there si ati ni rahisi, it's always a struggle. Watu wengi wananijua lakini hawanijui, so watu wengi wananisikiaga sauti all over Kenya, Kenya and beyond. Actually nasikia sauti yangu iko hadi Uganda, Tanzania. My voices are there but they don't know the person behind those voices. Actually hata mtaani si watu wengi wanajuanga apart from wale watu tunaendeshanga nao bodaboda. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Mimi ndio nilirecord your voice. I did those voices in 2017 hapo. Unajua sasa ile after kumaliza shule lazima ujaribu ku make it outside, eh? Because of course I'm the first born in a family of four. Alafu Githurai mahali nimereiziwa, it's not like my parents are well off. So lazima ningejituma kama boy child, eh? So I went to the street nikaanza, so that's when I recorded the voiceover. After now kujaribu kuhustle, my friends introduced me kuuza sim cards, eh? We were selling sim cards za Airtel. Tunachukua sim cards, tunazunguka, unatembea ukiuzanga. So for me nikaona, I'm a creative person. So nikaona because I knew I'm an MC, I could do voiceovers. Nikaenda kwa studio na nikiwa kwa studio I was like sasa, because these sim cards we are given for free. Hizi sim cards, hizi kadi tunapatiwa free, mbona sisi tusipatiane free? We were selling 100, 30 bob, 50 bob. So I went to the studio nikaeka free of charge. So actually we were amongst the first people wenye tuliintroduce kupeana sim cards free. So nika record the voice over, nikasema karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 50 MB of data. That was the first voice over. So hivyo hivyo nika buy speaker, I bought a speaker, I paid the studio, the producer, nikachukua speaker nikaanza kuzunguka na nikiuza sim card. Ndio nikaanza kuzunguka, watu wakaanza kukuja. Unajua before ilikuwa unabeba sim card unaenda ukiuliza watu. But sasa nilikuwa nasimama mahali na speaker, then watu wana flow, watu wana come. So kwa sababu mimi si selfish, so nika share the voice with those friends of mine ili pia wao wajaribu pia kutafuta do. So kushare nao kukakaa kidogo, nasikia ishaanza kutembea kutembea. I didn't know that my voice itapendeka na nikapata ishachukuliwa ishaanza kuwekwa kwa maduka za Airtel, magari za Airtel, vans, watu wanaenda activation road shows, unapata hakuna MC, ni sauti yako inabonga. Of course I wasn't contracted by Airtel to do the voiceover, siwezi wawekelea. Mimi mwenyewe ndio kwa hiari yangu nilienda kwa studio nikafanya hiyo voice, nikarecord hiyo voice ili iweze kunisaidia mimi, lakini ikinisaidianga pia iliweza kusaidia wengine because ilikuwa inisaidia kusukuma sales zangu. Wale wengine pia ikaanza kuwasaidia hivyo hivyo, watu wa maduka wakaona hii sauti ni mzuri, sauti zingine zikakuja zikawa hata si mzuri, wakaanza kutumia the voice over. So hivyo ndio sauti yangu ilisambaa. Mimi naitwa Super MC Richoh, the short man with the big voice. Kwa kawaida mnanitambua pale mtaani, tunapatana nikikwambia karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Unajua kuna ile wanasemaga you are famous but not famous. Unatambulika lakini I mean they know my voice but they don't know the person behind the voice. So mi upita mtaani mahali unapita, unajua nimekuwa, unajua place naishi, it has always been a struggle. Juu ilifika mahali tukakuwa wengi, kila mtu ako na hiyo sauti, kila mtu anatumia sauti yako kufanya sales. People made money, or rather people have been making money hundreds, the company has been making millions. So imekuwa ni challenge. There was even a time wakati kazi ilikuwa mbaya, so si nilikuwa nahitajika kuenda niende Kisumu niende wapi, but sasa hiyo transport and everything ikafanya singeweza. So wakati fulani nimefungiwa nyumba, niko pale nje, kitoa kidogo napata kuna jamaa pale wako pale wako na gari wameweka speaker juu na sauti yangu inaongea pale. So I tried approaching the guys, nikajaribu kuwaambia wanisaidie, no, the voice over is mine. Mi hata sitaki munilipe because mi nataka hata munipatie kakazi hapo. My house was locked at that time, so nilikuwa nimekaa hapo nje mahali nimekaa tu nimetulia now trying to think what I can do niweze kufunguliwa nyumba.
So those guys walinipiga after now telling them that the voice is mine, na wao wanajua sauti inatoka kwa headquarters because of course, eh. So nikapigwa, so imekuwa a lot of challenge. Unapita mahali unapata kuna mtu anatumia sauti yako, but you can't do anything about it. Nilijaribu kuongea na Airtel hizo the previous years. I tried emailing them, kujaribu kuandikia or requesting, but I thank God because juzi juzi, after a certain interview they reached out na I went there, they called me at the offices. Nikaenda pale, nilijiexpress na nikawaambia this is what I would wish, and so walinisikiza, they listened to me, na so for now I'm waiting to hear from them again. So I just hope, of course I believe there is something on the pipeline. I just hope there is something good will come out of it. They told me that kuna possibility wasilipe hizo sauti zingine zenye zimesikika for hizo all those years, but they are willing to partner with me. They might give me other contracts. Na after talking to them, at least nilianza kuwa hopeful because all those years sikuwahi patana na mtu wa kuongea na yeye. At least nilienda nikaongea na wao na wakanipatia hope. Matatizo yapo japo Mungu yupo pia.
Bora ufunge macho, Yawe atakusaidia. Tabu shida pia zipo, japo Mungu yupo pia. Bora utamke neno,
Yawe atakusikia. Ile time siko job, mimi nakuanga boda boda rider. I had my own motorbike. Nilikuwa nimechukua bike yangu na loan, but unfortunately hiyo bike ilikujiwa na watu wa loan because I couldn't because that's why I'm telling you it's a struggle in Githurai. Being the first one imekuwa ni struggle. So sikuweza kulipia hiyo motorbike. So wakaikujia watu wa loan. I now ile kitu mimi hufanya wakati siuko sina activation, wakati CMC mahali huwaga nachukua bike naenda kubeba, napatiwa na mtu bike, alafu jioni unampelekea a certain amount of money. So those are some of the things I do. And I've said that I sing, of course I do sing. I have a YouTube channel at YouTube, Simon Richoh. I do gospel music. Huko nje in the creative industry, I believe kuna a lot of opportunities. Na me being a creative person, I believe I can do, there is so much I can give. You know, ni ile tu kupata, unajua wanasemanga Kenya bila connections. Ni ile tu kupata hizo opportunity. So ukipata opportunity, any company, any brand inataka influencers, inaweza taka msee anaweza push, I am ready to do that. Right, ndizi mambo fresh, mambo fiti, mambo shwari, mambo barabara kabisa kama kawaida. Mimi naitwa Super MC Richoh, the short man with the big voice. Kwa kawaida mnanitambua pale mtaani, tunapatana nikikwambia karibia karibia customer, upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MBs of data. Vile vile tunafanya sim replacement na tunafananisha namba. Karibu customer.